Tarkul ada dawa.
ولم يدانوه في علم ولا كرم، فكلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم. الحمد لله، والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ni furaha kubwa sana na ni sharaf kubwa sana kuhudhuria na kujumuika na ndugu na marafiki na Waislamu kwa jumla walioko ndani ya msikiti huu wetu na walioko nje wanaotusikia, kwa sababu ya kuhudhuria kikao katika vikao muhimu vya kumsoma Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumjua Mtume sallallahu alayhi wasallam na kudhihirisha furaha na mapenzi kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa munasaba kama huu wa kusherehekea na kufurahikia mazazi yake sallallahu alayhi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kutufahamisha wadhifa na risala na ujumbe aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuanzia kuombewa na babake ambaye ni Ibrahim alayhi salam, Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum, na Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala kudhihirisha hilo baada ya hapo akitwambia laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Na akaendelea kutwambia huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Hii ndio kazi kubwa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ujio wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametangaza na akatwambia kwamba ni alminnatul udhma, ni neema kubwa kwa ulimwengu mzima na ni neema kubwa iliyokuwa ni khas kwa waumini waliomwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akatwambia laqad manna Allahu 'ala almu'minin, hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala amewatendea wema waumini. Idh ba'atha fihim rasulan minhum, pale alipowatumilizia wao mtumi kutokamana na wao. Yatlu alaihim ayatihi, mtume kama huyu akawa anawasomea aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wayuzakihim, na mtume kama huyu akawa anawasafisha na kuwatakasa. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na mtume kama huyu akawa anawafundisha kitab ambayo ni Qur'an, na anawafundisha hikma ambayo ni matendo yake na maneno yake na sifa zake alizokuja nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa imetafsiriwa hikma kuwa ni sunna yake, na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni aqwalun wa af'alun wa taqrirat wa sifat khalqiyya wa khuluqiyya, kama wanavyotueleza ulama mustalah alhadith. Ikhwata al-imani wal-islam, Sura iliyokuwa na shauku kama hii na nyuso ambazo zimetulia na zimetizama kutaka kusikia maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na yanayofungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuna haki sisi wazungumzaji ama wanaosimamishwa kuzungumza kuzishibisha nyuso kama hizi zisigeuke patupu, na kuzishibisha nyoyo za waliokaa na wanaotizama na kusikiliza zisibaki na kiu, na dhamair au na hisia za wanaokaa hapa na wanaofuatilia ishibishwe kwa kuzungumziwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno yanayomuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijazungumza kutoa muhadhara, bali sijasimama kukusudia kuzungumza mengi, hasa kwa kuwa nyuma yangu kuna mkubwa wangu, mwalimu wangu, ndugu yangu ambaye atazungumza na sisi sote tunatamani kusikia wakubwa wakizungumza. Kwa hiyo nitafupisha kwa niqat ambazo hazizidi 3 au 4 kwa dakika chache sana. Unaposoma hizi aya ambazo nimeziashiria, utaona kwamba kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kutufundisha ayat na kutusomea kitab na kutusomea hikma na kutufanyia tazkia. Na ndio asli ya Uislamu, kwamba Uislamu si dini ambayo imekuja kwa tukus, imekuja kwa actions au imekuja kwa matendo yasiyokuwa na ladha, yasiyokuwa na ruh, yasiyokuwa na undani, ni matendo tu na watu kuondoka. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam wadhifa wake ni yeye mwenyewe kufundisha. Alifundisha masahaba wakapokea Qur'an, wakapokea sunna, wakapokea mpaka tazkia. Hii ilmu suluki yenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapokeza masahaba kama alivyowapokeza usomaji wa Qur'an na ufahamu wa Qur'an, akawapokeza sunna zake na hadithi zake, na akawapokeza vile vile tazkia na malezi ya roho ambayo utaita ni tazkia, utaita ni suluk, utaita ni tasawuf. Na ndio misingi ya tarbia tuliopewa sisi ahlu sunnati wal jamaa, ashabu turuq, ambao tumelelewa katika malezi ya mapokezi kama haya. Nikifungamanisha mazungumzo haya, tuko katika sarh ya ilm, miongoni mwa vituo vyetu vikubwa vya kielimu vya kitariqa vya kiahli sunna wal jamaa, Mahad Al-Qadiriyya Al-Alawiyya. Majina yote hayo yanahitaji tafsir kwa talabatul ilm, na nina imani kwamba wengi tunafahamu makusudio ya majina haya, na ndio matunda ya marakis kama haya yenye mfumo wa tarbia ya kitaskia na mfumo wa talaki ya kupokezana Qur'an na sunna na tazkia, ulum ya tazkia. Ndiyo maana tukaweza kufikia hapa, na ndiyo maana kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yakaleta matunda mazuri chini ya wasimamizi ambao sina haja ya kuwataja wengi, wakiongozwa na ndugu yangu rafiki yangu Dr. Mahmud Shirazi na wote waliokuwa na yeye. Asubuhi kulifunguliwa sehemu kubwa katika kuonyesha kwamba sisi watu wa ahlu tariqa hatujamaliza mazungumzo yetu wala hatumalizii kwenye maulidi peke yake, bali maulidi ndio yanayotupa nafasi ya kuweza kuzidi kuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutumikia manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutetea manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafahamisha umma Na ulimwengu kwamba huu ndio mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kupokezana Qur'an na Sunna na tazkia. Hii ndo kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo leo tumeanza kuona matunda yake na yanaendelea kupanuka. Mwenyezi Mungu awajaze kheri wale ambao wanatufanyia yote haya kwa ushirikiano wa wengi. Kwa nini nigusie masala haya? Tufahamu kwamba maana sisi tunapoambiwa ni ahlu tariqa, na hili mara nyingi tumelitaja na ulama wametaja, na unaposoma aya ya Qur'ani kwa tafsiri sahihi, mwingine hataki tafsiri sahihi kwa sababu haijafikiana na akili yake na mawazo yake. Unapomwambia mtu wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, tambia hao jamaa wanajitetea kwa aya ya tariqa. Sasa aya ilikuwa isemeje? Hii aya ni sariha, wa allaw istaqamu ala tariqa. Naam, at-tariqa hiya al-islam, lakini kwa nini Qur'ani isiseme wa allaw istaqamu ala al-islam? Mbona ije wa allaw istaqamu ala tariqa? Yani hatukusema tarika hii iliyokusudiwa basi kila moja mwenye tarika bandia ajibandike tu. Wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, yani alislamu sahih ambayo imevaana na tarika. Tariq ndio Uislamu na Uislamu ndio tarika na tarika ndio Uislamu. Ni vitu viwili havipambanukani, ni vitu viwili huwezi kuviweka kando kando. Kama vile Mtume alikuja kutuambia wayuallimuhumul kitaba walhikma na wayuzakihim. Mambo haya hayawezi kutenganishwa, na yote haya yanayofanyika tukiambiwa na ulamau tasawuf na ulamau tariqa wakituambia kwamba hii tariqa tunayowaambia ni mfumo kamili ambayo ina mpaka na arkan. Wanatuambia arkanu tariqa alilm walamal walwara walkhawfu min Allah walikhlas. Hatuna haja ya kusherehesha hayo kwa sababu walimu ndo kazi yao na wanaendelea nayo kwenye marakizi yetu. Lakini ifahamike kwamba ahlu tariqa, tarika yenyewe yatuambia lazima tuwe na misingi mitano ili tufaulu. Msingi wa kwanza ni alilmu. Kwa hiyo tunapobakishwa nyuma katika ilmu, ina maana sisi wana tarika bado hatujaufahamu tarika ni nini, hatujaifahamu tarika ni nini. Kwa hiyo rukni ya kwanza ni alilm. Ndio maana majengo yanajengwa, ndio maana hawa wote wengi wao ni makhiriji wa hapa, kuanzia silsila abun yatalaqa an abihi wa hakadha faya laka min aba kiramin wa ajdadi. Soma tarikhi ya waliokuwa hapa na Mwenyezi Mungu awarahamu waliotangulia. Soma silsila yao ya mapokezi ya ilmu ilianzia wapi, hawajadandia tu katikati shekhe. Kwa hiyo alilm, kisha walamal. Hii amal ndo tunayoonyeshwa hivi sasa, kusomeshwa, kutolewa wanafunzi, kujengwa marakiz, madaris kwa kila namna, ndo amal na ndo alamalu bililm, kisha alkhawfu min Allah, kisha alwara, kisha alikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Nikimaliza nukta ya mwisho, unapokosa mapokezi ya Qur'an kwa wenye Qur'an na ukakosa mapokezi ya sunna kwa wanaojua sunna, na ukakosa mapokezi ya tazkia kwa wanaojua tazkia, unaelekea katika njia mbaya. Moja katika njia tatu. Njia ya kwanza ni al-ilhad. Mwenyezi Mungu atuepushie watu kuishi bila dini, kuamua hakuna dini, dini ni mipango ya watu, ilhad. Na ndiyo mashakili yaliyoenea hivi sasa ulimwenguni na yamefika kwetu kwenye ma university, kwenye ma college, kwenye shule, watoto wanaanza kufundishwa al-ilhad, yani dini ni mipangilio ya watu. Ama usipokuwa na mapokezi sahihi, Yatakupeleka kwenye kukufuru au kuingia katika fikra ya kukanusha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa kuna mawimbi ya wanaovaa kofia na kanzu na akazungumza Kiarabu, min abnai jildatina, katika sisi vijana wetu. Watu siku hizi wale kila mmoja ana channel. Zamani TV ni mbili tu, wewe ukisikiliza TV ya taifa basi habari ikimalizika huna TV. Lakini umma mzima kila mmoja na TV kwa jina lake ama kwa taasisi yake, kwa sababu YouTube imeleta rahisi, wewe fungua channel yako ita fulani TV. Sasa kila mmoja amepata jukwaa huru la kueneza mazuri yake au mabaya yake. Min abnai jildatina, kuna watu wamefika katika daraja ya kujinasibisha kwa kutambua au kwa kutotambua, wameingia katika muatili sunna, alquraniyun, wale wanaosema sisi tunafuata Qurani peke yake, msituletee tena mengine. Daraja ya hadith wameiweka katika daraja ya kusema ijtihadatun bashariya. Sunna kwao ni ijtihadat bashariya, ni maneno ya Mtume, na Mtume anaweza akazungumza na mapokezi yakawa ya ukweli ama ya uongo. Kwa hiyo wacheni sunna kando, twendeni na Qur'ani peke yake. Na watu wako tayari kuzungumza na kukaa kwenye machanel zao, wasema mimi hii sikubali kuwa ni hadithi, mimi sikubali hii ni hadithi. Wewe umefika daraja gani kusema hii mimi sikubali kuwa ni hadithi? Mtu yuko tayari kukwambia Bukhari Muslim ni ijtihadat, wamejitahidi, wamekusanya kusanya, zilikuwa za ukweli na uongo, twendeni tu. Yani watu wanaanza kubomelewa katika masadiri yao ya tashrii, watu wakijinasibisha na Qur'an, wal Qur'anu bari'un minhum, sababu Mola anasema wama atakumur rasulu fakhudhu. Sasa Mtume ametuletea sunna na hikma iliyotajwa ndani ya Qur'ani, wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Sasa Mtume ameleta sunna, ameleta hadith, wewe unakanusha hilo na Qur'ani ishatwambia wama atakumur rasulu fakhudhu. Ikhwata al-iman, sitaki kuendelea kabisa kwa sababu tayari nimerefusha, lakini nimetaka nipatilize hasa kwa kuona kwamba jumuiko hili ni jumuiko ambalo limekusanya talabatul ilmi kwa wengi zaidi. Sisi wanafunzi tuko wengi sana, na sisi wanafunzi tunatofautiana katika daraja. Kuna wanafunzi wa kujisomea wenyewe na kuna wanafunzi wa kusomeshwa. Kwa hiyo tuko pale pale katika wanafunzi sisi wengine. Kwa ajili hiyo ndo nimetaka kulisema hili. Jaribuni sana tuwe waangalifu, jaribuni sana tuwe waangalifu. Niliwahi kuletewa wakati mmoja na kitabu cha katika wanaopinga sunna, ambia angalia, angalia, hii ni hadithi. Na Aisha anasema katika hadithi iliyoko katika Tirmidhi na Ibn Majah, anasema kwamba aya ya rajm, aya ya rajm na aya ya mtu kunyonya, kwamba ukinyonya mara 10 ndio utakuwa yule uliyenyonya kwake amekuwa haramu kwako kumuoa. Amesema ilikuweko hiyo katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alipokufa Mtume, tulipokuwa tumeshughulika na mazishi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliingia mbuzi nyumbani akala ile karatasi iliyoandikwa aya ya rajmi na aya ya mtu kunyonya mara 10 kwamba ndio atakuwa ame. Kisha mtu anakuambia hii ni hadithi kweli? Yaani Mtume anaweza akasema hivi, huyu ni kukanusha Qur'an, hii ni kukanusha kadhaa. Hii ni kumaanisha watu hawakubali kitu kinachoitwa nasikh na mansukh. Hii aya kweli ilikuweko kwamba azani wazania, ashaykhu washaykhatu idha zanaya fajliduhuma albatta. Hii ilikuweko, lakini nusikha Rasman wa ubqiya hukman. Sasa ilipokuwa rasmi hakuna, imefutwa ile karatasi, ilikuwa imewekwa mahali tu, na watu walikuwa wakiishi na wanyama wao ndani ya majumba yao. Kwa hiyo anapoingia mnyama kula kilichoandikwa ya Qur'ani, ambayo ilikuwa sio Qur'ani ya kufaa kuandikwa, ni hukumu tu ndio iliyobakia, haitakuwa na neno lolote wala hakuna kosa lolote, kwa sababu aya hiyo tangu mwanzo ilikuwa haitakiwi kuweko, ilikuwa yatakiwa hukumu yake tu ndio iweko. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu akamtuma mnyama, ile aya ikaliwa. Wal amthilatu kathiratun jiddan, na mifano ni mingi, lakini insha Allahu taala katika mazungumzo yetu na vipindi vyetu tutajaribu kuangazia haya kusudi vijana wetu wafahamu kuna mawimbi gani ambayo yametuelekea na twafaa tujitayarishe vipi kuyaradi na kuyasafisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie kila la kheri, awajaze kheri ndugu zetu ambao wametutanguliza pamoja na udogo wetu na pamoja na uchache wetu katika bidhaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waqul i'malu, waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Mwenyezi Mungu atuambia fanyeni na Mungu ataona na mtume ataona na waumini wataona. Maashara alhadhirin, leo tuko kwenye markaz ambao kwamba ni markaz ya kutolewa, ya kupigiwa mfano kwa kazi ambayo kwamba ilofanywa. Maulidi haya ukayaona yamepakata, ukayaona yameingiwa na shime, ni kwa sababu ya zile arwah zilioko. Waruhu indana dawar. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, uhai wangu mimi ni kheri kwenu nyinyi. Mumenyanyuka, mulikuwa ni watu katika Jaziratul Arab, mulikuwa hamusikiki wala hamutambuliki, ilikuwa hamujawa hata dola, lakini uhai wangu ukawafanya mukafika mpaka Kudsi. Na katika waliofika Kudsi ni watu waliotoka kwenye Madrasatul Qadiriya Salahuddin al-Ayyubi, kuonesha Qadiria ndiyo iloftahi Kudsi baada ya Saidna Umar. Msomeni Salahuddin al-Ayyubi alivyokuwa chini ya madrasa ya Al-Qadiriya wakafanya kazi. Msomeni Abu Hawarbu Madyan al-Akbar, muone namna gani alivyofanya kazi. Someni mashaikhu turuq kama Sayyidi Abul Hasan Shadhili, walisimama katika kujenga mujtama na kutetea haki na kutangaza elimu. Na Kadiria hii imewekwa na makhalifa wa Kadiria, na ikiwekwa na khalifa Jua yule huwa ana siri na asrar za makhalifa waliotangulia, na mtume aona yote haya. Mwenyezi Mungu atuambia, Mwenyezi Mungu atuambia, kul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, fanyeni na mtume aona. Mtume yuko hadhir kwetu sisi, na tukiswali mara tano kwa siku twamwambia mtume assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatumwambia assalamu alaihi, twamwambia alaika. Wewe wamkhatibu mtume, yuko na wewe. Na kukaa kwenye kikao kama hiki, kukaa kwenye kikao kama hiki ni kuhudhurisha ile hudhur ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi hatujafika daraja ya kuweza kumtaja Mtume. Mwenyewe Habib Ali al-Habshi asema, idha dhakartu jarrat jismi haya, nikikutaya mimi hungiwa na haya. Hata wewe Ali una ulimi wa kumtaja Mtume, kwa sababu humswalii Mtume, wamwambia Mungu mswalie Mtume. Wewe ukisema Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma, ewe Mola, salli ala Muhammad, mswalie Muhammad, wewe ndio wamjua Muhammad, wewe wajua cheo chake Muhammad, wewe wajua fadhila zake Muhammad. Kwa hivyo ni kitu kikubwa sana. Kisha wanaomswalia ni vijana, vijana wale ambao kwamba waliompokea Mtume. Mtume alipokewa na vijana, walimwambia ayuha almab'uthu fina jita biamri almutai, ulotumilizwa kwetu sisi umekuja kwa amri ya kutuiwa. Mtume alilia. Mtume akiwaona watoto wa sahaba akilia, akisema Allahumma irhamil ansar wa abanau al-ansar wa abanau abanau al-ansar. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mahaba, kwa sababu ya mahaba ambayo kwamba walokuwa nayo. Na hakuna kitu kikubwa, hakuna kitu kikubwa kama kuwa na mahaba na Mtume. Thauban, Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona Thauban hali yake taaban, amwambia Thauban, malak ya Thauban, unani wewe Thauban? Mgonjwa? Akamwambia si mgonjwa, mimi nafikiri siku ambayo kwamba tutakukosa wewe. Thauban amwambia Mtume, tutakukosa. Akamwambia, kwani wewe huamini kwamba tutapambana sisi? Akamwambia hatutopambana, wewe utapambana na kina Ibrahim na Musa na Isa na mitume mikubwa yote. Ulipopelekwa kwa Mungu kwanza ulikwenda kwa hao. Je, siku hiyo si utaketi na wao tu? Maneno yale Mtume akawa hana jawabu, lakini alitetemesha arshi ya Mwenyezi Mungu. Akatuma safiri mkubwa sana, akatuma safiri mkubwa sana Jibril, akaambiwa wamwambie ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hao ni katika huyo Thauban Na wenzake wampendao Mtume wameneemeshwa, wameneemeshwa na watakuwa pamoja na mitume. Kwa hivyo jalsa hii twaweka kwenye marakizi yetu ya elimu za elimu, kwa sababu twajua elimu haiendi yenda sambamba na mapenzi ya Mtume. Bila ya Mtume hakuna chochote kitachokuwa. Ni lazima, si masala ya kuwa ni bidatun hasana au ni ukwayu gani, ni ukwayu gani, ni wajib, ni wajib. Mwenyezi Mungu ametuambia, kul in kana abaukum wa abnaukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu, ngojani, ngojani kibati cha Mwenyezi Mungu. Ikiwa baba zenu, ikiwa watoto wenu, ikiwa wake zenu, ikiwa biashara zenu, ikiwa majumba yenu yatakuwa ni bora kuliko Mungu na Mtume, basi ngojeni kikoto cha Mwenyezi Mungu. Waislamu wamekuwa wanyonge sasa ulimwenguni, si kwa lolote. Waislamu wa kontroli madini zote, Waislamu wa kontroli petroli yote, Waislamu wa kontroli kila kitu, lakini hawakontroli kitu kimoja: mahaba ya Mtume imewatoka. Wamekuwa na hii watu ambao kwamba si katika sisi wameona ni lazima tumtoe Mtume kwenye nyoyo za, tumtoe Mtume misikitini, tumtoe Mtume ndani ya majumba. Kumetoka madhhab katika madhhab ya huko ambapo kwamba Mtume alisema satadhharul fitan, huko ambapo kwamba pembe, Mtume alisema katika pembe ya dunia ni Najdi. Sasa kumetoka fitna kubwa sana, almadkhaliyun. Hawa madkhal ni madhehebu wamekuja kutaka kuondoa shamra shamra za Mtume, wamekuja kuondoa kila kitu kitalakiana na Mtume, na wametia sharia katika sharia za kinino, wasema Mwenyezi Mungu asema atiu llaha wa rasulahu wa ulul amri, na wafalume. Wafalume wakituletea wazungu kuteza ziuno tuputupu, hatuna ruhusa ya kusema jambo lolote kwa sababu ni ulul amr. Na wanazuoni wamefungwa kwa kueleza, kwa kuonesha munkar, wako tayari kuuita huu ni munkar. Watu waketi msikitini wamsifu Mtume, wamweleze Mtume, kisha watu wale watangia motoni kwa sababu ya kufanya hilo. Wale wenye kuteza tuputupu, ukenda kila mwezi wanakuja wazungu kuteza madansa, si Jidda, si Riyadh, si wapi kote huko. Wale wafanya maarufu, sisi ndio tufanya munkar. Haya ndio musiba iliyoko Saudia. Kuna Vision 2030. Vision hii yataka kufanya nini?
Vision hii yataka ile Riyadh iwe kama New York. Vision ile yataka kuondoa Qur'ani. Vision ile yataka kuondoa lugha ya Kiarabu ndani ya madaris. Watoto wapate nafasi masaa 5 au 4 ya kusoma dini katika madaris zao. Sasa hii ni kufanza nini? Kumevundwa misikiti na yote watu kimya, lakini ndo usome maulidi utaona wewe takadu samawatu yatafattarna. Kumtaja Mtume mbingu zataka kupasuka. Maashara alhadhirin, ulimwengu wenda hatari, wenda harijajo. Markaz kama hizi ndio ambazo kwamba zitaokoa tarika zetu, zitaokoa akida zetu, na kushikamana na Mtume ndiyo ndia ilobakia, hakuna ndia nyingine. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi, atutie mahaba ya Mtume, tumlekeeni Mwenyezi Mungu kwenye dua hii ya Habshi. Mwenyewe Habshi kila kitu kwenye dua amekitaja. Tupate nini? Ile rahmatul khassa fala tahrimna wa dhununan jamilatan hiya wasilatuna fala tukhayyibna. Sisi dhana yetu ni kwamba tuko kwenye jambo zuri. Dhana yetu sisi tuko na Mtume na twamtanguliza Mtume kabla kila kitu. Inna nuqaddimu ilaika bijai hadha an-nabiyul karim wa natawassalu ilaika. Hii ndiyo tarika yetu. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.